Rumi 14 mstari wa 19 hadi 23 anaendelea na jambo la kupendana, upendano, kumwabudu Mungu hasa katika jambo la utofauti, mambo ya uhuru. Hapa juu anasema kuhusu jambo la kujenga na hapo chini kuhusu kula au kutokula. Okay, kwa hiyo anachosema ni kwamba kama ni hivyo, yaani ikiwa tutahukumiwa na Mungu, lakini pia kama ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kama ni hivyo, basi namfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kujengana. Mambo ya amani kati ya sisi na sisi, sisi na sisi, amani, lakini pia kujengana. Halafu ikiwa kwa jambo ambalo ni chakula au jambo lingine dogo, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu, usiharibu kazi ya Mungu. Hapa kazi ya Mungu ni wokovu wa mtu, imani yake. Anasema kweli vyote ni safi, lakini ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Kitu inaweza kuwa safi na si na unajisi, lakini ni shida kubwa, ni vibaya ikiwa kwa kula kitu hiki mtu anajikwaza kwa sababu moyoni mwake anaona si nzuri. Kwa hiyo ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Epuka yale mambo ambayo yataleta kukwaza, hata ikiwa una uhuru kufanya, hata ikiwa ni safi kufanya, lakini ni vibaya ikiwa itakwaza ndugu yako. Kama ni hivyo, mfuate mambo ya amani, mambo yafaayo ya kujengana. Upendo kujengana, upendo kuwa na amani. Hapa chini anakuja tena kwa ile wazo la imani. Tulianza sura jambo la imani na anarudi nayo. Imani hapa ni jinsi ambavyo tunaelewa kuishi ya Mungu. Imani inatuongoza jinsi ya kuishi katika uhuru au katika kufuata shati zile zile. Ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Ishi kadiri ya imani yako, si imani ya mwingine, imani yako. Jinsi unavyoelewa wewe, ishi kadiri ya hiyo. Alafu anasema heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Ikiwa wewe unaona ni safi, kwako ni safi. Ikiwa unaona ni najisi, kwako ni najisi. Okay, kumbuka tunazungumzia mambo ya uhuru hapa. Lakini ishi kadiri ya imani ile unayo nafsini mwako mbele za Mungu. Okay, lakini ikiwa una shaka, ukiwa unakula, basi utakuwa unahukumiwa kuwa una hatia, kwa sababu sio jambo la kufanya kwa imani, na tunajua kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo fanya kadiri unavyoelewa, kadiri ya imani yako. Ikiwa unaona ni safi, fanya. Ikiwa unaona ni najisi, usifanye. Lakini ukiwa unafikiri ni najisi kwa imani yako, jinsi unavyomwelewa Mungu, halafu unafanya, unakula, itakuwa ya kwamba unafanya si katika imani. Na kwa sababu si katika imani ni jambo la dhambi, kwa sababu unafanya katika kumwasi Mungu, si kwa kumpenda. Kwa mambo hayo si rahisi, ni mambo ya uhuru, si yale ambayo Mungu alikataza na si mambo yale ambayo Mungu anasema fanya kila siku. Mambo ya uhuru kama chakula, kama siku takatifu, siku kuu, mambo kama hayo. Anasema kadiri ya imani yako ishi, na tufanye kwa ajili ya kujengana na kupata amani. Halafu maana yake tutajinyima, labda kujinyima, na tutafanya kadiri ya imani yetu wenyewe na kwa ajili ya imani ya mwingine.